Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tuna darasa zuri ambalo nataka likukuze kiwango cha imani, likupe ufahamu na maarifa ya mbinguni, lakini pia likufungue ufahamu ili Mungu azidi kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Leo tunaenda kuangalia kwamba Mungu alikuumba na kukufanya, au alimuumba mwanadamu na kumfanya na kumweka hapa duniani kwa ajili ya mambo makuu mawili. Kulingana na uelewa, ufahamu, lakini pia mawazo ya watu wengi duniani, wanahisi kwamba Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, ili mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Lakini kusudi la kuumbwa mwanadamu lazima tuliangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kwanza kabisa, Mungu amemuumba mwanadamu si kwa ajili ya kumwabudu, kwa sababu mtu aliyekuumba kumwabudu, hilo sio ombi, ni lazima. Mtu aliyekuumba, anayekupa chakula, hauna namna nyingine zaidi ya kumweka karibu na kumpenda na kumwamini na kumtumikia. Lakini sasa kusudi la kuumbwa mwanadamu ni zaidi ya kumwabudu Mungu, ni zaidi ya kumtumikia Mungu, ni zaidi ya kumwadhimisha Mungu. Hayo ni ya lazima, kwa sababu mtu aliyekuumba akakupa privilege ya kuwa hapa duniani, hayo ni ya msingi, kwa sababu usipomjua, ina maana utakosa kile kitu ambacho atakuwa anakupa, baraka zile hautozipata. Lakini kusudi la kuumbwa mwanadamu la kwanza kabisa ni kwa ajili ya kutawala. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, utawale. Sasa unapoona ni mwanadamu umeumbwa na hautawali, lazima ujue kuna tatizo mahali, kwa sababu usipotawala ina maana utatawaliwa. Usipotawala huwezi ukapata chochote. Ndio maana ukishangaa watu wanaotawala kwenye field mbalimbali ndio wanaokuwa watu wakuu na kupata faida. Lakini ukikuta hautawali, ina maana wewe kila siku utakuwa ni muhitaji kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anakuambia hivi kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila kiumbe chochote kitambacho juu ya nchi. Unaona, kwa hiyo baada ya kukuumba mwanadamu kutawala, ndipo akakubariki. Unajua, alikuumba kwa ajili ya kutawala, alafu baada ya kukuumba sasa akakupa baraka ili sasa ukafanyeje? Ukisoma mstari wa 27 na 28 anakuambia hivi kwamba Mungu akambarikia, Mungu akamwambia. Kwa hiyo sasa haya ni mambo alokuja kukubarikia, lakini baada ya kukupa kazi ya kutawala, kwamba uzae, uongezeke, ukaijaze nchi na kuitiisha. Ina maana ukatawale wale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chochote kiliko juu ya nchi. Sasa kazi ya pili ambayo alimpa Mungu mwanadamu ni kwa ajili ya kusimamia na kuzalisha. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kutawala, kazi ya pili ni kusimamia na kuzalisha. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8, anakuambia hivi kwamba hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu. Unaona, akamfanya mtu. Kwa hiyo kumbe watu wa kwanza Mungu aliwaumba, lakini wa pili alimfanya. Kwa hiyo Adam sio mtu wa kwanza. Adam alikuja kutengenezwa, kufanywa kutoka kwenye udongo, lakini watu wa kwanza walikuwa wameshaumbwa na kupewa jukumu la kutawala. Kwa Adam yeye alipewa jukumu la kusimamia na kuzalisha, kwa sababu ardhi Yeye aliumbwa kwa ajili ya ardhi, ina maana kutunza bustani. Na kwa ajili ya kutunza bustani, ili mradi ni kusimamia bustani, lakini na kuzalisha. Ndio maana hapa akakwambiaje kwamba hivyo ndivyo vizazi. Lakini mstari wa kwanza anakwambia, wa tano anakwambiaje sura ya pili? Anakwambia hapa kuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu. Unaona, Bwana akamfanya mtu. Wa kwanza wale aliwaumba, lakini wa pili huyu Adam alimfanya kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa wewe ulipewa, tuseme mwanadamu Adam alipewa mamlaka ya kusimamia bustani ya Eden. Kwa hiyo uzao wetu sisi watu ambao tumefanywa na Mungu, tumetengenezwa na Mungu, lazima tujue kwamba kusudi la kuumbwa mwanadamu, kusudi la kufanywa mwanadamu si kwa ajili ya vitu vingine vyovyote, bali ni kwa ajili tu ya kutawala, ni kwa ajili ya kumiliki, lakini kusimamia, lakini ni kwa ajili ya kuzalisha. Ndio maana ukifuatilia vizuri maeneo yoyote, sehemu yoyote, kama hakuna utawala, kama hakuna uzalishaji, kama hakuna usimamizi mzuri, kila kitu kinaharibika. Ndio maana Mungu anakupa kile kitu unachoweza kukisimamia, sio kile kitu unachokiomba. Ndio maana ukifuatilia kuna watu wanabarikiwa zaidi na kuna watu wana vitu vidogo. Kwa hiyo Mungu anakupa kulingana na uwezo utakaoweza kumiliki na kutawala na kuweza kuendesha kile kitu. Kwa hiyo kadri unavyoongeza ufahamu, kadri unavyoongeza kumjua Mungu, ndivyo na ufahamu wako wa kutawala, kumiliki unaongezeka, na hivyo ndivyo Mungu anavyokuzidisha na kukubariki zaidi, kwa sababu Mungu hawezi akakupa kitu zaidi ya uwezo ulionao. Mungu hawezi akakupa matokeo zaidi ya wewe jinsi unavyojiona. Ndio maana kasi yako ya kuwa mbunifu, kasi yako ya kuongeza nguvu katika utawala na umiliki, ndivyo kazi yako ya kuzidishwa. Ndio maana ukifuatilia watu wanaoongeza kuzalisha ndio wanaoongeza kumiliki. Watu wanaozalisha zaidi ndio wanaomiliki zaidi. Watu wasiozalisha zaidi hata kile kidogo walichonacho wananyang'anywa. Ndio maana Yesu aliweka wazi akasema, yule aliyenacho ataongezewa, lakini yule asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa, kwa sababu yule mtu hana uwezo wa kumiliki, kuongeza, kufanikisha na kuzalisha kama Mungu alivyotuumba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 19, Mungu mwenyewe aliweka wazi akasemaje hivi: mti usiozaa matunda huo mti utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo kumbe system yoyote ya hapa duniani lazima tujue tumeumbwa hapa kumiliki, tumeumbwa hapa kuzalisha, tumeumbwa hapa kusimamia na kufata sheria ya Mungu, kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu, kumwadhimisha Mungu, kumuinua Mungu. Hilo sio ombi, ni lazima, kwa sababu mtu aliyekupa kila kitu unachokihitaji wewe kumtambua ni kitu ambacho sio ombi, ni lazima, kwa sababu usipomtambua kile alichokubarikia kitaondoka. Lakini unapozidi kumweka karibu, ina maana ndo mafanikio utazidi kuyapata. Ndio maana wana wa Israeli walipobarikiwa na Mungu akafanikiwa, walipoanza kwenda kwenye njia zao na kusahau sheria ya Bwana, ule utajiri, mafanikio, utawala ukawa unaondoka. Kwa hiyo kumbe Mungu alituumba tutawale, lakini ni kupitia kumjua tunatawala. Kwa hiyo sasa kumjua Mungu, kufata sheria zake ni kama password ya kukufikisha kwenye kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Kwa hiyo leo unaposikiliza mafundisho haya, ndugu yangu, yazingatie, kwa sababu Mungu amekuumba kwa makusudi makubwa. Unapoishi maisha ya kawaida hapa duniani, ina maana Hutendei kazi lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.